Mambo vipi mtazamaji, nipo na Uncle G. Leo na ruka moja kwa moja na madalali.
Mm.
Tunao madalali kila sehemu. Sasa madalali bwana, siku hizi ukikaa nao vizuri wanakwambia wenyewe wana faida kubwa sana kwenye udalali wao.
Mm.
Sasa kuna dalali mmoja bwana aliniambia mimi silali njaa. Nikamuuliza kwa nini, kazi yangu inanilipa.
Mm.
Nikaambia wewe, udalali huu naujua mimi. Akasema ah, we mimi naweza nikaambiwa kitu hiki kinapangishwa 50,000 nikakupiga 100.
Mm. Yuko sahihi, yuko sahihi kabisa, 100%.
Kwa hiyo nilishindwa
Yaani moja kati ya watu ambao wanapata faida kubwa ni madalali.
kumwelewa. Mm, mm. Eh, hebu zungumza sasa na mtazamaji kuhusu hao madalali, kwa sababu aliponiambia hivyo nikastuka, nikasema sasa inakuwaje kama kweli mimi ameniambia 100 kumbe ni 50, alafu bosi sasa inakuwaje kwamba kuna muda tunapeleka kodi kwa bosi, sasa inakuwaje?
Mm. Ah. Mm.
Kwa hiyo bosi anakuwa ame communicate naye kwamba umeleta hii, anamkatia au sijaelewa hapo, labda ni Uncle G na mtazamaji, labda unaweza ukazungumza kidogo, lakini pia hata mtazamaji yeye ataweza na yeye kuzungumza yeye.
Mm. Mm. Kuzungumza lake ni kweli. Mimi nachokifahamu, dalali ni moja kati ya mtu ambaye anapata faida kubwa sana katika shughuli zao wanazozifanya madalali, lakini ni moja kati ya watu pia ambao wanapigwa, yani nusu kwa nusu, kwa sababu mfano dalali naweza nikasema labda hii nyumba naiuza milioni labda 40, yeye anaweza kwenda kuuza milioni 100.
Mm. Mm. Eh. Eh. Mm. I see.
Lakini sasa huwa wanapigwa wapi?
Mm.
Ina maana hapa akipiga huu mshindo, si nyumba milioni 40, yeye amepiga milioni 100, maanake na milioni 60 za kwake, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna mawili, milioni 60 aipate au aikose. Anaipataje? Anapoenda kuongea na yule mtu, yule mtu yeye huwa mara nyingi sio kwamba analipa dalali halafu analipa mwenye nyumba.
Mm.
Hapana. Maana yake anasema bwana, lete mwenye nyumba, hey, lete akaunti. Akaunti hii hapa. Ile akaunti ikitolewa, na maana mnunuzi pesa zote anaziweka kwa ya bosi mwenye nyumba.
Akaunti ya bosi. Mm.
Mwenye nyumba naye sasa ndo atoe milioni 60 ampe huyu bwana, baada ya kukabidhiana na kuandikishana mikataba na kila kitu.
Sasa hapo si inategemeana na bosi.
Sasa huyu bosi zinapoingia kwenye akaunti yake kuna mawili, ampe dalali au asimpe dalali.
Mm. Au hasara hiyo tena.
Na ukiangalia hivyo unaweza kukuta, na ndio maana madalali wengi sasa hivi wameamua kuanzisha kama vikundi au kujisajili. Unajua madalali wengi hawajajisajili.
Mm. Na wenyewe wanapaswa kujisajili.
Dalali
Kuna malipo ambao wanapaswa kulipa kodi yani.
anapojisajili, akishajisajili lazima alipe, yaani kuchangia kodi ya nchi, hiyo ni wajibu wa kila mwananchi.
Walipe kodi. Mm.
Sasa anapokuwa amejisajili, maanake anakuwa na utaratibu. Ina maana wewe ukienda kwamba bwana dalali nitafutie nyumba, kuna makubaliano mtayaweka. Ni tofauti na mtu tu dalali wa mtaani, bwana tafutie. Umeona? Kwa asilimia kubwa huwa iko hivyo, lakini kwa sehemu kubwa, narudia tena, kwa sehemu kubwa madalali ndio watu wanaofaidi kuliko wenye mali.
I see.
Leo unauza shamba, dalali lazima apige cha juu. Leo unauza nyumba, dalali lazima apige cha juu. Na kuna wakati wanakula kote kote, anakula kwa mwenye nyumba, kwa mwenye mali na anakula kwa muuzaji. Huwa hayo pia yapo, inategemea na ujanja wa dalali mwenyewe. Kwa sehemu kubwa ukiangalia ni kwamba dalali anafaidi. Mfano, nitolee mfano kilimo cha parachichi. Kilimo cha parachichi, asilimia kubwa ya madalali wanafaidi kuliko mkulima, kwa sababu mkulima unakuta umetumia muda mrefu kutunza zao lako, unakuja kuuza katika bei ambayo dalali unaweza ukashangaa katika kila mfano anauza kwa magunia,
Mm. Mm. Mm.
unaweza ukakuta dalali katika, hata akisema katika kila gunia moja Apate shilingi 10,000 ni pesa kubwa sana kwake,
Mm. Mm, sana.
kwa sababu ukichukua zile gunia zote kwa shilingi 10,000 10,000 ambazo utakuwa umeuza, utakuwa na faida kubwa sana.
Mm.
Kwa madalali ni watu ambao kwanza ni wajanja, ni wajanja wajanja yani. Huwezi kuwa dalali afu sio mjanja.
Au ni kama wapiga debe stendi.
Ni kama wapiga debe, yaani uwe mtu wa kujiongeza. Yaani unapoona kuna ukimwangalia mtu yaani ukiangalia mtu uione fursa.
Eh, yaani unamwangalia mtu nicheze naye vipi? Da.
Ukimwangalia huyu, nikichezesha hii na hii hapa nitapata hiki.
Mm. Hapa. Mm. Da.
Unajaribisha mbinu, ikigoma unashuka, ikigoma unashuka, lakini mwisho wa siku hutakii kutoka patupu.
Mm. Mm.
Huo ndio udalali. Kwa hiyo madalali ni watu ambao wanakula kikubwa au wanakula pakubwa kuliko mwenye mali.
Mm. Sasa hapo
Na wenye mali wengi, yaani simaanishi nyumba tu, vitu vingi, mali yoyote, magari nini.
magari haya wanadalaliwa.
Sasa kuna wakati wenye mali wanaumia baada ya kuona wakati mwingine hata dalali anapiga mara mbili ya ofa yake. Yaani hiyo kitu huwa inawauma sana, lakini mwisho wa siku ndo kazi ambayo yeye anaifanya.
Eh.
Ina maana mpaka unampa kazi dalali, wewe ile kazi imekushinda.
Mm.
Kwa hiyo udalali bwana ni akili. Yaani madalali ni watu ambao mimi nasemanga wana akili kubwa. Huwezi kuwa, yaani kwanza kitendo cha kuwa dalali wewe ni timamu kichwani, kwa sababu bila akili hauli.
Mm. Huwezi kutoboa hautoboi.
Bila akili hauli.
Lakini pia hapo anko, sasa tuwashauri kitu hao hawa madalali wetu hawa.
Mm. Mm.
Unapokuwa na bosi sasa, kama hivyo umekubaliana na mteja, labda bosi amesema milioni 40, lakini wewe ukapiga milioni 100.
Mm. Mm.
Sasa je, wafanye nini sasa ili wasije tena kuingia kwenye matatizo na bosi, kwa sababu bosi anaweza akakupa akaunti yake na ukaweka hizo mia zote na asikupe tena hizo pesa ambazo wewe ulikuwa umehangaika kupiga piga udalali wako huko.
Mm.
Sasa
Hapo cha kufanya ni kwamba kwanza madalali, ukitaka uwe salama inabidi ujisajili ili kuepuka baadhi ya kesi na migogoro.
mm,
Na ukishajisajili, maanake kama mimi ndo mwenye mali nakuja kwako dalali, lazima nifuate utaratibu wako. Kwa hiyo kama tuna makubaliano ambayo yako documented, yani maanake tumekubaliana kwa mkataba, tumeandikiana, wewe hautoniruka.
mm, mm.
Ila watu wanaorukwa ni yale makubaliano ya mdomo ya kuaminiana, ya kuaminiana, mnazungumza tu kwa mdomo, hakuna sehemu mmeweka ushahidi.
Kwamba mmezungumza au wanunue tape recorder.
Tape recorder bado haitoshi.
Wasaidie hapa.
Ushahidi rahisi mara nyingi ambao hata ukienda mahakamani hausumbui ni ushahidi wa maandishi, mkataba.
Mm. Mm.
Ehe, unajua ule mkataba huwa kuna sehemu unasema, yani kwamba umeusaini, kwanza umeusoma, umeuelewa na umeusaini ukiwa na akili zako timamu bila kushauriwa na mtu yeyote.
Mm. Timamu bila kushauriwa na mtu yoyote.
Kwa hiyo maana yake lazima cha watu ukitoe, kwa sababu hiyo siyo haki yako kwa mujibu wa mkataba ambao mnakuwa mmewekeana. Lakini mikataba ya mdomo bwana, hii ni rahisi sana kurukana kwamba bwana, mimi kwanza sikujui, wewe sio dalali wangu, wewe sikutambui, toka mbele yangu.
Mm. Mm.
Na mwisho wa siku nashindwa kujitetea kwa sababu huna cha kukulinda.
Mm, asante Anko G. Madalali ndugu zetu, dawa yenu ni moja tu, mjisajili. Mtazamaji, na wewe una kipi cha kuzungumza kuhusu hii kazi ya ndugu zetu hawa madalali? Endelea kufuatilia vipindi mbalimbali vya hapa Simamia TV.